Mwisho kutokea hapa katika kambi hili la mtaa Monduli kwa mwaka wa 2024, yaani karama na uimbaji.
Naam, na kwa wakati huu nyuma yetu ni kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Meserani kutoka hapa katika wilaya ya Monduli, katika mtaa huu wa Monduli, nao watakuja hapa na wimbo mmoja, watakwenda kumtukuza Bwana, na baada yao watakwenda kufuatiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Monduli, na baada ya wao watakuja kufuatiwa na Monduli Juu kwaya wakimtukuza Bwana kwa nyimbo moja. Na mara tu baada ya wao kukamilisha, tutakaribisha kwaya ya Nyegezi Adventist kwaya kutoka kule Mwanza, watakuja hapa na nyimbo tatu katika kipindi hiki kizuri cha kumtukuza Bwana jioni ya leo.
Miongoni mwa hizo nyimbo tatu, mmoja utakuwa ni chaguzi la mchungaji ambao aliweza kuchagua wimbo huo na amesema kwamba atarudia kabla hawajasimama hapa jukwaani.
Naam, na pamoja na hizo zitakazokuwa zikiimbwa pamoja na wimbo watakaokuwa wameenda kuimba, tutakwenda pia kueleza nyimbo gani zingine ambazo zitakuwa zimependekezwa kutoka kwa watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia kutoka kule mbali wakihitaji kusikia jumbe hizo kutoka kwa waimbaji hawa.
Tuendelee sasa kubarikiwa na kipindi hiki cha karama na uimbaji, na tunaokuongozea matangazo haya ni mimi Stella William.
Pamoja na Misimbira Msese.
Tubarikiwe sote.
Karibu tuendelee kubarikiwa.
Ulipoanguka, ukamwacha Bwana, kiri makosa atakusamehe, kwani akusubiri. Hukuona jambo baya, Mungu alikuongoza, hali yako yazidi kuzama, hata matendo yako mbona ya giza, wapoteza tumaini, Mwokozi Yesu akungoja. Kumbuka pindi ulipobatizwa, ulikuwa na nguvu yake Mungu, hukuona jambo baya,
Endelea kubarikiwa na kipindi hiki kizuri, kipindi cha Karama na Uimbaji, na kwaya inayotoka hapo jukwani hivi sasa ni kwaya ya Meserani, na wanaopanda hapo jukwani hivi sasa ni kwaya ya Monduli. Mara baada ya Monduli watafuatiwa na kwaya ya Monduli Juu na kisha watafuatiwa na kwaya ya Nyegezi. Tuendelee kubarikiwa na hiki kipindi kizuri cha Karama na Uimbaji.
Ulipotubu, endelea kuwa na imani ya kwamba dhambi yako imeondolewa. Sasa uko huru, usitende dhambi tena.
La mafanikio linatufikisha nyanda za
Kwaya tunaomba muondoke jukwani. Wanaofuata tafadhali. Tumemaliza baada ya kuwa tumepata wimbo huo kutoka kwa kwaya ya Monduli. Wanaopanda jukwani ni kwaya ya Monduli Juu tafadhali, na baada ya wao watafuatiwa na Nyegezi kwaya. Mungu awabariki tunapokuwa tunaondoka. Wakati Nyegezi wanakuja, tukumbuke tu kwamba amini Monduli Juu wanakuja, wataimba ule wimbo ambao umeweza kuchaguliwa, na baada ya wao watafuatiwa na Nyegezi kwa nyimbo zile ambazo zimechaguliwa. Na wimbo huu ambao kwaya wametoka kuimba ulikuwa umependekezwa na mchungaji Zawadieli Mbwambo. Naamini utakuwa umepata ujumbe ambao ulikuwa umekusudia ama lengo ya wimbo huo, kwa maana ya wale ambao uliwaunganisha kuweza kubarikiwa na Bwana.
Nikitafakari uumbaji ulivyo, maarifa yanishinda mimi. Mungu alitamka na vyote vikawa, ni kwa sababu sikia. Nikitafakari uumbaji ulivyo, maarifa yanishinda mimi. Mungu alitamka na vyote vikawa, ni kwa sababu
Kupitia Sifa International Media pamoja na Monduli SDA Choir, tunaomba radhi kwa kukatika kwa matangazo yetu yaliyokuwa yakiendelea katika kipindi hiki kizuri cha Karama na Uimbaji. Na mbele yako ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi ambao wamekuwa ni wahudumu katika mikutano yetu ya makambi kwa mwaka huu 2024 mtaa wetu wa Monduli. Nao wako hapa kwa dakika hizi wanakwenda kumtukuza Bwana kwa nyimbo za sifa, shukrani na utukufu katika kipindi hiki cha Karama na Uimbaji. Na baada tu ya kumtukuza Bwana kwa nyimbo hizi tatu ambazo wanakwenda kuziimba,
Wanakuja na wimbo mmoja unasema ni vyema.
Ni vyema
Ni vyema sisi ndivyo hivyo.
kumshukuru.
Ehe, ndivyo hivyo.
Yes.
Huu ni wimbo ambao umechaguliwa na mchungaji, lakini wimbo wa pili ni wimbo wa Hatulingani.
Naam. Hatulingani.
Ndio.
Ni kweli.
Hatulingani, hata ukimtazama jirani yako mmevaa sare ndio, lakini hamlingani. Si mmeona hata ninyi?
Ni kweli.
Wakati hizi nyimbo zinaimbwa luksa kumachi, lakini una machi kwa utukufu.
Amen.
Amina wanakambi.
Amina.
Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi, ewe mtazamaji uliokuwa pamoja nasi kuanzia ile mianzo ya kambi tangu tulipoanza na mpaka hivi sasa tunafikia tamati katika kambi la mwaka 2024 hapa Monduli, na kipindi ambacho kinatamatisha kambi hili ni kipindi cha Karama na Uimbaji. Tuliokuwa tunakuongezea matangazo haya nilikuwa mimi
Simbira Msese,
bila kusahau waliokuwa nyuma ya kamera siku zote Frankie Adam pamoja na Gideon Mtani,
bila kusahau tuliyekuwa naye katika meza ya kuchanganya picha ndugu yetu
Bwana Goodluck Nyamuhandi.
Endelea kusubscribe, kushare na kulink ili watu wengi waendelee kubarikiwa na ujumbe wa neno la Bwana.
Amina, barikiwa, tukutane tena kambi la mwaka 2025.
Bye bye.
Amina.
Shida wanakusifu Bwana, bado ni Mungu wetu, hata katika giza twafungua mioyo yetu kwako, hakuna kama wewe, wastahili sifa milele zote, wewe ni Mungu wa ajabu. Ni vema kukushukuru, ni tunashangilia wale tunaoelewa, ukubali mioyo yetu Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu sana. Ni vema kukushukuru, ni vema kukutangaza, mawazo yako ni mema sana, umetukuka sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto kidogo, vyombo vyetu vikipokea.
Nani wa kuniokoa katika maisha yangu? Mwovu akinilemea na majaribu yote, nitamwamini Yesu Bwana. Ili nihurumiwe, nitajificha ndani mwake Yesu, mwamba imara, ndani mwake kuna usalama, Yesu mwamba imara, nitajificha ndani mwake Yesu mwamba imara, ndani mwake kuna usalama, Yesu mwamba imara. Hata ndugu waniote, Yesu akiniongoza, Nitajificha ndani mwake Yesu mwamba imara, ndani mwake kuna usalama, usalama. Yesu mwamba imara, nitajificha ndani mwake Yesu mwamba imara, ndani mwake kuna usalama, usalama. Yesu mwamba imara. Yesu ndiye msaada wangu hata katika shida, najua hataniacha, hata nisongwe songwe, atanipa nguvu tele za kushinda mwovu, nitamsifu.